Jina langu mimi naitwa Sadik Vincent Simfukwe. Kwa hiyo unaweza ukaandika hilo jina kati ya hayo matatu, kaandika moja au kaandika yote ukibahatika. Sadik Vincent Simfukwe. Nimekuja kama mwalimu wa kitaifa, lakini ninatoka Dar es Salaam na pia ni RPS Regional Public Secretary wa Dar es Salaam na Pwani. Na nashukuru Mungu kwa sababu wengi wamesema shuhuda za huduma hii, na mimi nashukuru Mungu ni mmoja ya watu ambao wameelewa na huduma hii. Na kwa kweli nilikuwa nikikaa hivi nasema kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yanapita alafu inawezekana hayafahamiki. Uwe na amani kabisa, God is in control. Amen. Na yote ameshayamaliza. Na wiki hii tupo tunaendelea kumwambia kwamba ulishayamaliza. Bwana Yesu asifiwe. It is finished. Yes. Wale ambao hawajui kauli mbiu ya mwaka huu inaitwa It's finished. It's finished. Ya, wewe ni mshindi. Na somo ambalo nitakuwa nalifundisha hapa kwa wewe ambaye haukuwepo siku ya kwanza linaitwa Wewe ni mshindi, ishi kwa kusudi. Wewe ni mshindi, ishi kwa kusudi. Na wakati siku ile ninafundisha nikasema, wakati naendelea kufundisha somo hili, be positive, kwamba inawezekana kuna mambo mengi umeyapitia mpaka leo unafundisha somo hili, au inawezekana kuna mambo mengi unayo ambayo mpaka sasa ukikaa unaona hauoni mbele, hauoni njia, unaona kama giza hivi, unaona kama kuna ukuta mbele yako. Lakini nini nilichokwambia wakati ule? Kwamba anza kuweka moyo wako au akili yako katika hali ya ushindi, kwamba pamoja na mambo yote ambayo yamekuzunguka, pamoja na vitu vingi ambavyo vimekuzunguka, lakini Yesu anasema ameshayamaliza na wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha haya ambayo tunaishi, siku ile nikasema kwamba kila mwanadamu amekuja kwa kusudi. Kila mwanadamu aliyezaliwa amekuja kwa kusudi la Mungu. Lakini inawezekana mtu huyu akalielewa kusudi lake au asilielewe, inategemeana yuko wapi. Na hasa kwenye eneo la kwanza tunasema lazima mtu huyu ili alijue kusudi lake lazima awe ameokoka. Akishaokoka, ile nuru inayoingia ndani yake inamfunua kwamba wewe ni mtu wa aina hii, unatakiwa uwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye yuko huko, ambaye inawezekana hapa mmewahubiria sana, si kwamba walikuja kwa bahati mbaya, hapana. Walikuja kwa makusudi kabisa, ila ni kwamba waliko hawawezi kuliona hilo kusudi ambalo Mungu aliwaumbia.